Kisa cha nabii wa Allah Nabii Isa alayhi assalam. Baada ya kuishi kwa wiki mbili na mama wa Nabii Isa alayhi salam, Bibi Maryam alaiha wa ala ibniha wa ala rasulillahi wa ala jamii anbiyaillahi afdalu as-salati wassalam. Sasa leo tutaishi na kisa na maisha ya Nabii Isa alayhi salam. Nukta zetu katika siku hii ya leo, kwanza kabisa tutajua ismuhul kamil, jina lake kamili. Pili, laqabuhu, laqabu yake. Tatu, kunya yake, nickname yake. Nne, wasifu wake ndani ya Qur'ani tukufu. Na tano, nini maana ya jina la Isa? Na sita, nini maana ya Masihi? Na saba, mazazi yake kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Ama nane, alikuwa ni nani huyo Nabii Isa alayhi salam? Alikuwa ni nabii au alikuwa ni mtume au alikuwa ni mwana wa Mungu au alikuwa ni Mungu mwenyewe, waliyadhu billah. Ama tisa, miujiza zake kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Na kumi na la mwisho, fadhila na utukufu na ubora wa Nabii Isa alayhi salam kwa mujibu wa Uislamu na kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Bila ya kupoteza muda, amma ismuhul kamil, ama jina lake kamili, anaitwa Isa ibnu Maryam, mwana wa Maryam, bintu Imran, Maryam ambaye ni mwana wa mzee Imran, mwana wa chuoni mkubwa kabisa katika wana wa chuoni wa wana wa Israel, mzee Imran. Ndugu zangu, Nabii Isa ndiye kiumbe pekee baada ya Nabii Adam alayhi salam hana ukoo upande wa ubabani, hana baba, hana babu mza baba, hana baba mkubwa na hana baba mdogo, hana shangazi, hana ndugu wa aina yoyote yule upande wa baba yake. Na ndiyo mwanadamu pekee aliyenasibishwa moja kwa moja kwa mama yake mzazi. Wanaume wote wanaitwa fulani bin fulani kwa kunasibishwa na jina la baba yake mzazi. Mtume wetu anaitwa Muhammad ibnu Abdillah, haitwi ibnu Amina. Hakunasibishwa na mama yake kwa sababu ana baba. Kwa hiyo jina lake kamili ni Isa, baba yake ni sifuri, ni kweupe, hakuna baba. Kwa hivyo tutamwita Isa mwana wa nani? Ataitwa Isa mwana wa Maryam, na Maryam tutamwita mwana wa mzee Imran. Amani ya Allah ipate kuwa juu yao wote. Lakabu yake alikuwa akifahamika kwa jina la Masihi. Ama kunya yake, nickname yake, anafahamika kwa jina la Ibnu Maryam, mwana wa Maryam. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, kam dhukira ismu, kam marra dhukira ismu Isa fi lqurani lkarim. Hili jina la Isa Mara ngapi imetajwa ndani ya Qur'ani tukufu? Jaa ismu Isa fil Qur'ani al-Karimi 25 marra, jina lake kwa jina hili la Isa, Isa mara 25 ametajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Ama kwa kunya yake, kwa lakabu yake Masihi, ametajwa ndani ya Qur'ani tukufu. Wa dhukira bismi lmasihi fi lqur'ani lkarimi 11 marra, ametajwa kwa jina la Masihi ndani ya Qur'ani tukufu mara 11. Amma ismu ibni Maryam dhukira bismi ibni Maryama fi lqurani lkarimi 23 marra. Ama kwa jina la mwana wa Maryam, Ibnu Maryam, ndani ya Qur'ani tukufu ameitwa kwa mara 23. Kwa hivyo Isa ametajwa kwa jina la Isa, ametajwa mara 25. Kwa jina la Masihi ametajwa mara 11, na kwa jina la mwana wa Maryam ametajwa mara 23. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, awsafu nabiyillahi Isa alayhi salam fi lqurani lkarim, wasifu wa Nabii Isa alayhi salam ndani ya Qur'ani tukufu. Au majina mengine, umashuhuri mwingine wa Nabii Isa ametambulika kwa jina gani tena, kwa wasifu gani tena, kwa alama gani tena, na kwa namna ya kipekee gani tena ndani ya Qur'ani tukufu? Kwanza, Qur'ani tukufu imemuita Isa, na kisha kuna pahala mbali mbali ikamwita kwa jina la Masihi, na kuna pahala mbali mbali ikamwita kwa jina la mwana wa Maryam, kama nilivyowaeleza idadi alizotajwa kwa majina hayo matatu. Kisha Qur'ani tukufu imemwita mara kadhaa kwa jina la Abdullah, ikiwa ina maana mja wa Allah, na hilo limekuja katika suratu Maryam aya nambari 13. Mja wa Allah pia amepata kuitwa kwa jina la mja wa Allah. Lakini pia Qur'ani tukufu imemwita na kushuhudia na kumwita kwa jina la nabii, na ikamwita tena kwa jina la Rasul, mtume. Lakini Qur'ani ikaenda mbali zaidi, ikamwita kwa jina la Al-Ghulamu Zakiyu, kijana mtukufu mtakatifu. Qur'ani ikaenda mbali tena ikamwita Al-Mubarak, aliyebarikiwa. Qur'ani tena ikamwita Al-Mathalu Al-A'la, kama ilivyokuja katika suratu Az-Zukhruf aya nambari 58, waja'alnahu mathalan libani Israila, na tukamjalia na tukamfanya huyo Isa ambaye ndiye Yesu, tukamfanya kuwa mfano kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo jina lake lingine, wasifu wake mwingine, sifa yake nyingine, Qur'ani imemuita aliye mfano wa hali ya juu. Qur'ani ikaendelea, ndugu zangu Waislamu, ikamuita mwenye hadhi ya hali ya juu duniani hadi akhera. Katika sura ya 3 Alu Imran aya nambari 45, Qur'ani inasema wajihan fi dunya wal akhirah, na ni mwenye hadhi, Huyo Isa ambaye ndiye Yesu ana hadhi ya kipekee, ana heshima ya kipekee, ana utukufu wa kipekee duniani hadi akhera. Nenda sura ya 3 Ali Imran aya nambari 45. Lakini Qur'ani ikaenda mbali zaidi na zaidi katika sura ya 4 Suratu Nisai aya nambari 171, Qur'ani ikathubutu kumwita kalimatullah, ni neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani ikasema innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullahi, hakika si vinginevyo huyo Isa mwana wa Maryamu ni mtume wa Allah, ni mjumbe wa Allah aliyetumwa na Allah. Kisha kasema wa kalimatuhu alqaha ila Maryama, na ni neno lake Allah ambalo alimtupia na alimfundisha Bibi Maryam. Wa ruhun minhu, wa ruhun minhu, na ni roho aliyetokana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na neno hili la kuwa yeye ni neno katika maneno ya Allah, ni neno la Allah, ndipo ndugu zetu upande wa pili wakapotoka, wakasema kwa kuwa ni neno litokalo kwake mwenyewe Mola na Muumba, kwa vyovyote atakuwa na yeye ni mtoto wake, au wengine wakaenda mbali zaidi kusema yeye ndiye Mungu mwenyewe. Lakini Qur'ani iliposema ni neno la Allah, Qur'ani haikukusudia kwamba kwa neno hilo yeye ndiye Mungu, kwa neno hilo yeye ndio mwana wa Mungu. Qur'ani imepinga vikali mno, tena katika sura mbalimbali, katika aya mbalimbali, katika juzuu mbalimbali, ya kuwa Mungu ni mmoja, hajazaa, hajazaliwa, hana mfano wa kitu chochote, na Nabii Isa ni miongoni mwa wajumbe mitume wake aliyowatuma kwa wana wa Israeli. Amma maana kalimatullahi, ama maana ya neno hili kwamba na ni neno lake Allah, wanawachuoni wafasiri mbalimbali wa Qur'ani wanasema ai khalaqahu biqawlihi kun fakana. Allah aliposema na Isa ni neno lake mwenyewe, amekusudia, amemuumba kwa neno moja dogo sana, nalo aliposema kun, kuwa, na akawa. Yani hakumuumba kupitia kwa wazazi wawili, mwanaume na mwanamke, ambapo hajapatapo kutokea mwanamke duniani amebeba ujauzito pasina kuguswa na mwanaume isipokuwa Mama Maryam. Kwa hivyo alibebaje ujauzito huo? Qur'ani inasema alibeba kwa uzito, kwa uwezo wa Allah, kwa uwezo wa Allah, kwa idhni ya Allah, kwa muujiza wa Allah. Ni pale Allah alipomwambia beba ujauzito, kuwa mtu ndani ya fuko la uzazi la mama yako, naye akawa. Kwa hiyo ukisikia Isa ni neno la Allah, maana yake neno lenyewe ni kun, kuwa, na akawa. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hakika si vinginevyo, amri ya Allah anapolitaka jambo lolote lile hapati tabu. Allah hana haja kutumia jeshi kubwa Allah hana haja kutumia pawa kubwa, hana haja kuumiza sana kichwa, bali atakachofanya Allah ni kutoa neno tu, kuwa kinakuwa. Badilika, unabadilika. Kuwa nzi, unakuwa nzi. Kuwa mtu, unakuwa mtu. Badilika upepo, unabadilika upepo. Ni kutoa tu neno, na neno hilo alipolitoa kwa Isa ndio maana akaitwa amemuumba kwa neno lake, yani kwa amri yake, pale aliposema kun, kuwa, naye akawa, fakana. Mwanawachuoni Abu Jaafar Al-Imam At-Tabari katika tafsiri yake anasema wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, alkalimatu huna kun fakana. Allah aliposema na Isa ni neno lake ambalo alilipeleka, akalituma, akalitupa kwa Maryamu, alikuwa anakusudia neno lenyewe ni kun, kuwa, fakana, akawa. Mwanawachuoni Ibn Kathir katika tafsiri yake naye anasema wa kalimatuhu alqaha ila Maryam ay khalaqahu bilkalimati allati arsala biha Jibrila ila Maryama fanafakha fiha min ruhihi biidhnihi. Yani neno lenyewe ndo lile alilompa Jibril. Allah alimwita Jibril, akampa agizo, akampa amri, akampa tamko, akampa neno, akamwambia nenda kwa Bibi Maryam, yuko mbali na watu wake, maeneo ya porini, kajificha peke yake, karibia na visimani, katika kondo kondo na maji au mto, nenda kamtupie neno langu, amri yangu, kwamba umwambie beba ujauzito kwa idhini ya Allah, naye atabeba. Hii ndiyo maana ya neno la Allah. Wanawachuoni wameikhtilafiana juu ya tafsiri kama sita katika mlango huo. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, ndugu zangu Waislamu, hivi sasa baada ya kukuelezeni baadhi tu ya wasifu wa Nabii Isa alayhi salam kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, hivi sasa nataka nikwambieni ma maana kalimati Isa. Ijumaa iliyopita au mbili zilizopita nilipata kukwambieni ya kuwa kwa mujibu wa wanawachuoni wa Kiislamu neno la Maryam maana yake mtumishi, maana yake mfanya ibada. Leo tutapata jina la maana ya Isa. Wanawachuoni wametusaidia sana, Allah awalipe kila la kheri. Katika wale waliotangulia waweke pepo moja na mwana wa chuoni nambari moja duniani Mtume Muhammad, na katika wale waliopo duniani basi Allah awaweke, awatunze, awape afya na siha iliyo njema. Wametuambia maana ya Isa, wakatuambia hata maana ya Musa. Wakasema Musa ni neno la Kiabrania, mu manake maji, sa manake ni mti. Musa maji na mti. Wakasema na Isa manake al-ibilu albidu, ngamia mweupe. Kwa hiyo Isa manake ngamia mweupe. Wakatofautiana wanawachuoni wa Kiislamu katika Qasasul Anbiya. Wako waliosema asili ya neno la Isa ni neno la Kiabrania, na wapo waliosema ni neno la Surbania, na wako waliosema ni neno la Rumania, yani neno la Kiroma. Na al-Imamu Jaafar, Abu Jaafar al-Imamu Tabari, yeye anapinga, anasema Isa ni neno la Kiarabu wala sio la Kiajemi. Almuhim, tambua ya kuwa wanawachuoni wameikhtilafiana jina lenyewe asili yake ni lugha gani, lakini wote wanakubaliana tafsiri ya jina la Isa al-ibilu al-abyadu, yani ngamia aliye mweupe. Tafsiri ya neno na jina la Isa kuwa ngamia mweupe, katazame katika Ijazul Qur'ani lilimami Suyuti juzuu ya pili ukurasa 618. Katazame pia katika kitabu Mukhtaru As-Siha ya al-Imamu Abu Bakar Ar-Razi mlango wa Al-Ainu ukurasa kuanzia 406 mpaka 467. Utapata humo maana ya jina la Isa kuwa ngamia aliye mweupe. Wama maana al-Masihu?
Nini sasa maana ya neno la Masihi? Sababu Qur'ani imekubali na imekiri pahala mbalimbali kwamba anaitwa Isa, anaitwa mwana wa Maryam, anaitwa pia Masihi. Sasa jina la Masihi maana yake nini? Baada ya kupata maana ya jina la Isa kuwa ngamia mweupe, sasa tupate jina la Almasihi. Zimekuja kauli tano za wanawachuoni wa Kiislamu juu ya tafsiri na maana ya neno la Masihi. Kauli ya kwanza wamesema sumia bilmasihi lisiyahatihi fil ardi, ay qata'a wa masaha al-arda bisiyahati wal masafati. Ameitwa kwa jina la Masihi kwa sababu ya kuzunguka sana katika ardhi. Alitembea sana Nabii Isa katika ardhi, katika kuhubiri na kufikisha maneno ya Mola wake aliyompa kupitia katika kitabu cha Injili. Kwa hiyo maana ya kwanza ya Masihi imetokana na siaha, utalii. Warabu utalii wanaita siaha, na siaha maana yake mtalii kaitwa mtalii kwa sababu ya kuzunguka katika ulimwengu. Lakini utalii wa hawa watalii wa sasa na utalii alioufanya Nabii Isa ni vitu viwili tofauti. Hawa wanazunguka kutafuta saada, kutafuta furaha ya moyo, kutaka kujikibize, kutaka kuondoa stress mbalimbali, na ndio maana wanatumia mamilioni mbalimbali kuzunguka duniani. Anaweza akafunga safari zaidi ya siku mbili kwenda kumwangalia samaki wa aina fulani, hapatikani duniani kote, anapatikana wilaya ya Mafia tu. Nabii Isa hakuzunguka kwa mtindo huo, bali alizunguka kueneza da'wa, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana ya kwanza ya Masihi ni hiyo, mzungukaji katika ardhi. Maana ya pili, mamsuhu arrijl, ni mtu ambaye miguu yake imefutwa. Unapokanyaga chini mguu ukachafuka, mguu wako unafutwa. Kwa hiyo japo alikuwa akigusa ardhi, lakini miguu yake ilikuwa haichafuki kwa sababu alikwisha panguswa na kusafishwa mguu wake. Chochote atakachokikanyaga hakiwezi kunasa na kuenda moja kwa moja na mguu wake. Maana ya tatu, Masihi manake kharaja min batni ummihi mamsuhan biddahni, ni yule aliyetoka katika tumbo la mama yake hali ya kuwa amekwisha pakwa mafuta. Na hii ndiyo maana katika maana ambazo wanawachuoni wengi wameitilia nguvu, na maana nyingine inayokuja hivi punde. Ama maana ya nne, kaitwa Masihi liannahu la yamsahu dha ahatin illa buria. Kaitwa Masihi kwa sababu ya kwa kile kitendo chake cha kuwashika watu na kuwapangusa, na hatimaye walikuwa wakipona magonjwa mbalimbali kwa kile kitendo cha kuwashika na kuwapangusa kwa idhini ya Allah na sio kwa uwezo wake. Na hapo katika Ijumaa ijayo, miongoni mwa muujiza alizompa Allah ni kuwaponyesha wagonjwa mbalimbali, tena wenye magonjwa mbalimbali makubwa na madogo. Kwa hivyo alikuwa akiwashika, anakushika na kupangusa, na kushikwa na kupanguswa. Kupanguswa Kiarabu tunasema ni almasu, almasihu, masaha yamsahu. Kwa hiyo akaitwa Masihi kwa sababu hatomshika mtu akampangusa, la isipokuwa lazima atapona. Maana ya tano wanasema akaitwa Masihi kwa sababu ya ukweli wake, ucha Mungu wake na imani yake. Na kuna maana ya ziada wanasema akaitwa Masihi kwa sababu amefutiwa madhambi yake na akatakaswa kutokana na madhambi mbalimbali. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah. Hivi sasa nataka niingie katika mazazi yake, namna alivyozaliwa Nabii Isa alayhi salam. Kabla ya kukusomea aya yoyote katika Qur'ani tukufu iliyozungumzia namna ujauzito wake ulivyobebwa na mama yake na namna mama yake alivyomzaa, Basi kwanza lazima tuulizane mimi na wewe kipindi ambacho alipozaliwa na wapi amezaliwa. Aina wulida Nabiyullahi Isa alayhi salam wa fi ayi waqtin wulida, alizaliwa wapi Nabii Isa alayhi salam, na alizaliwa katika wakati gani, majira gani amezaliwa, wapi amezaliwa na kipindi gani amezaliwa, kipindi cha joto au kipindi cha baridi? Na ni kweli kabisa amezaliwa 25 Disemba au la? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Aina wulida sayyiduna al-Masih Isa ibn Maryam alayhi salam wa fi ayi waqtin wulid, wapi alipozaliwa Nabii Isa alayhi salam? Wulida fi Falastin, amezaliwa Palestina. Fi Baiti Laham, amezaliwa katika eneo linalojulikana kwa jina la Baitu Laham, Kiswahili chake nyumba ya nyama. Wenzetu wanaita Beit Laham, Beit Laham. Beit ni nyumba, Laham ni nyama, nyumba ya nyama. Eneo hilo ni mita chache kabisa kutoka katika msikiti wa tatu kwa utukufu duniani, Baitul Maqdis, Masjidul Aqsa. Mita chache kutoka msikiti wa tatu kwa ukubwa uliopo Palestine, maeneo ya Baitu Laham, Baitu al-Maqdis. Hapo ndipo alipozaliwa. Fi ayi waqtin wulid, alizaliwa majira gani, muda gani, kipindi gani? Fi waqti saifi au fi waqti ashitai, amezaliwa katika kipindi cha joto au katika kipindi cha baridi. Wamadha qala albalaghu alquraniyu alkarimu, na Qurani tukufu imesema nini katika, yani kipindi gani ambacho alipozaliwa Nabii Isa alayhi assalam? Ndugu zangu, Qurani tukufu inatueleza katika Suratu Maryam, sura ya 19 aya nambari 25, alipobeba ujauzito akafika pahala akapumzika chini ya shina la mtende. Qurani inasema tamko likatoka kwa Mola wa haki, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, akasema wahuzzi ilayki bijidh'in nakhla tusaqit alayki rutaban janiya. Akaambiwa, ewe Bibi Maryam, tikisa kidogo huo mtende, basi utakuangushia tende zilizo nzuri nzuri, zilizo tamu tamu, tena zilizoiva kabisa. Kwa mujibu wa aya hii, aya ya 25 sura ya 9 Suratu Maryam, Nabii Isa alizaliwa kipindi cha joto na siyo kipindi cha baridi. Wulida fi waqti saifi, ay fi waqti alhar, walam yulad fi waqti shifai, ay fi waqti albardi. Kwa kupitia katika aya hii ni dhahiri shahiri ya kuwa kwa mujibu wa Uislamu, kwa mujibu wa itikadi ya Qur'ani, Nabii Isa hakuzaliwa 25 Disemba. Ni tarehe isiyo sahihi. Na hata upande wa pili wao pia hawajakubaliana 100% katika hilo.
Ni kundi moja tu linalodai kwamba amezaliwa 25 Disemba. Makundi mengi yanapinga na kukataa tarehe na mwezi huo. Waislamu, ushahidi wa hilo, nyinyi wa Tanzania mtakuwa mahakimu. Kawaida ya tende hupatikana katika kipindi cha majira gani? Kipindi cha baridi au kipindi cha joto? Jawabu, tende huiva na hupatikana kipindi cha joto. Na ndiyo maana Qur'ani inathibitisha amezaliwa kipindi cha asaif, kipindi cha joto. Dalili, alipojificha na akapumzika chini ya shina la mtende, akaambiwa tikisa kidogo huo mtende, basi utakuangushia tende zilizoiva, zilizo nzuri, zilizo tamu. Na Disemba, kuanzia Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba, mashariki ya huko ni kipindi cha joto na sio kipindi cha baridi. Walidhalika tende haiwezi kuiva, haiwezi kupatikana kipindi cha baridi. Kwa maana hiyo si sahihi yeye kuzaliwa kipindi cha baridi, kwa sababu Qur'ani inathibitisha wakati mama yake ameshikwa na uchungu akapumzika chini ya mtende, mtende ulikwisha ivisha tende zake na aliungua, aliangua na alitikisa na akapata tende. Hii manake tarehe ya joto sio tarehe ya Disemba. Disemba ni wakati, sio tarehe ya baridi, sio tarehe ya Disemba huko kwao katika wakati wao. Hivi sasa inaweza ikawa mambo yamebadilika. Hatuzungumzii muda huu, wedha hubadilika. Nenda Moshi, nenda Arusha, miji iliyotambulika kwa baridi. Hivi sasa Moshi na Arusha huongoza kwa joto kuliko Dar es Salaam, jiji la gharama. Mambo yanabadilika. Mimi nazungumzia zama zake alipozaliwa. Sisi Waislamu tuna ushahidi gani kwamba hakuzaliwa ndani ya Disemba? Ushahidi wetu, amezaliwa, hakuzaliwa ndani ya Disemba. Disemba ilikuwa ni wakati wa baridi, na yeye hakuzaliwa wakati wa baridi, amezaliwa wakati wa joto. Na ndio maana Qur'ani ikasema wakati wa mitende kuotesha na kuivisha tende zake. Mtu mmoja ambaye anajua kuliko mimi kitabu cha upande wa pili aliniambia hata ndani ya kitabu hiki, kitabu chao, kuna aya inayoungana moja kwa moja na aya hii ya Qur'ani 25 sura ya 19 suratu Maryam. Aya hiyo akaniambia ni Luka 2 mstari wa 4 mpaka mstari wa 8. Maneno haya yanasema hivi: wakati huo alipozaliwa Nabii Isa, kwa upande wao wanamwita ni Yesu, wanasema wakulima walikuwa wana tabia kutoka nje ya majumba yao na kupumzika katikati ya mazao yao. Swali, kipindi cha barafu, kipindi cha baridi kali kiasi cha kuangusha barafu, mkulima gani anaweza kalala nje? Na kiakili watu huacha majumba yao wakati gani? Huacha majumba yao na kulala nje ya nyumba? Ni kipindi cha joto. Hivi sasa Dar es Salaam kuna joto, nyumba nyingi uswahilini tunahama banda la mbele na kuhamia kulala wapi? Uani. Kutafuta nini? Kutafuta hali ya hewa iliyo nzuri na kuepuka joto iliyopo ndani ya jumba la mbele. Kwa hivyo aya hii inathibitisha alipozaliwa wakulima walikuwa wanapenda kushinda katikati ya mazao ya mahindi yao. Na hata siku moja mkulima hawezi akalala shambani kipindi cha baridi, vinginevyo ataganda kama barafu na atakufilia mbali. Waislamu, niwasomee baadhi za aya chache zilizozungumzia namna alivyozaliwa Nabii Isa alayhi salam.
Aya hizi niliwasomea katika Ijumaa mbili zilizopita wakati tunazungumzia kisa cha mama yake Nabii Isa, Bibi Maryam alayha salam. Leo tutazirejea kwa sababu tunamzungumzia Nabii Isa, na hatuzirejei kwa sababu bado tunamzungumzia mama yake Bibi Maryam alayha salam. Miladu almasihi Isa ibn Maryama alayhi salam, mazazi na kuzaliwa kwa Isa mwana wa Maryam, amani ya Allah iwe juu yake na iwe juu ya mama yake mzazi. Kuanzia aya nambari 16 hadi 29, Qur'ani tukufu imezungumzia takriban ukurasa 2 kuhusiana na kuzaliwa kwake. Nitakusomeni aya chache, sitozimaliza zote, na inshallah msiwe na wasiwasi, kwa taufiki ya Allah, kwa rahma zake, huruma yake, baraka zake, taufiki yake, aniwafikishe mimi na wewe tuendelee kupumua, tufike mpaka Ijumaa ijayo, tufike zaidi ya miaka 70 80, tukiwa tuna afya njema na tukiwa bado tunaendelea kumtumikia. Tuseme amin. Kwa tumwombe Allah tupe pumzi tena, Ijumaa ijayo tutaendelea na hii mada, lakini hivi sasa nikusomea aya mbili tu zinazohusiana na kuzaliwa kwake. 16 sura ya 9 suratu Maryam, Allah anasema wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya. Namtaje katika kitabu Bibi Maryam pindi alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki. Amelelewa katika malezi bora. Baba yake alikuwa mcha Mungu katika wacha Mungu wa wana wa Israeli, Mzee Imrani, na alikuwa mwalimu mzuri na mwana wa chuoni mzuri katika wana wa Israeli. Kwa hivyo amelelewa vizuri, hajui maovu, hajui machafu, hajui chochote kilichokuwa kibaya katika madhambi. Akaamua kujitenga, akahama pale mjini na kwenda kuishi katika mazingira ya vijijini. Na Allah alijalia na kumsukuma afanye hivyo kwa sababu alikwisha panga Jibril akutana naye maeneo ya mikondo ya maji, maeneo ya visimani. Kwa hiyo alipoondoka, Qur'an nasema fattakhadhat min dunihim hijaba farsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Akafanyaje? Akaweka pazia, akaweka ngao, akaamua kujikinga na watu wake. Qur'ani kasema alipojitenga, alipokuwa mpweke, akawa mbali na watu wake, akaweka pazia baina yake na baina ya watu wake, ndipo tukaamua kutumia chansi hiyo, tukamtumia roho yetu. Fa arsalna ilaiha ruhana, tukamtumia, tukampelekea roho wetu, naye ni malaika Jibril. Fatamathala laha basharan sawiya, hakumwendea katika umbile lake la kimalaika, kwa sababu kumwona Jibril live bila ya chenga, akiwa na maumbile makubwa mazito, mbawa 600 kuliani, mbawa 600 kushotoni. Mmoja wanawachuoni anasema akikunjua mbawa zake zote kama njiwa anavyopaa tu, akafanya hivi atafunika ulimwengu mzima. Mbawa zake 600 za kuliani zitafika mwisho mwa dunia, mwishoni mwa dunia, na mbawa zake 600 kushotoni akiyakunjua zitafika mpaka magharibi mwa duniani na hatimaye kufunika dunia yote. Kwa hiyo akatumiwa Jibril katika umbile la mwanaume mzuri kabisa, hakuna mfano kama yeye, akajifananisha kwake sawa na mtu kabisa, ili asije kudhani kwamba huyu si mtu wa kawaida. Bibi Maryam alilelewa, Anakutana na mwanaume kijana zaidi ya handsome boy, peke yao porini, mashambani. Hakumtamani, hakummezea mate. Nimepata sharo mzuri, nimepata handsome, nimepata HB kama mnavyosema nyinyi vijana. Hakusema hivyo, akaogopa, akajifunika funika, akatetemeka. Mwanaume kwake ni ajabu, mwanaume kwake ni miko, mwanaume kwake ni ndoto, hajawahi, hawajui, ana hofu. Sio sawa na wanawake sasa hivi. Akasema qalat inni a'udhu birrahmani mink in kunta taqiya. Akasema hakika yangu mimi ninajikinga. Akaomba ulinzi kwa Mola wake aliyemuumba, amkinge, amhifadhi, amwepushe na huyu mwanaume aliyomfuata mpaka porini. Akasema ninajikinga, hakika yangu mimi ninajikinga kwa Rahmani, kwa Mola wangu aliyeniumba, aniepushe nawe ukiwa wewe kweli ni mcha Mungu. Jibril akamtoa wasiwasi, lakini bado hasemi mimi ni Jibril. Jibril hakutaka kuchelewesha, hakutaka kurembaremba, hakutaka kuanza siasa, hakutaka kuanza falsafa. Jibril akasema moja kwa moja agizo alilopewa, akasema qala innama ana rasulu rabbik liahaba laki ghulaman zakiya. Akamwambia usio na wasiwasi, tuliza munkar, uko pahala salama, uko na mtu mpenda amani, uko na msimamizi wa amani ulimwenguni, mbinguni hadi ardhini. Mimi hakika yangu mimi nimetumwa na Mola wangu mlezi kwako wewe. Umetumwa kwa ajili ya nini? Ili nikubashirie tunu ya mwana aliyetakasika. Qurani inamwita Nabii Isa ambaye ni Yesu ni kijana, ni mwana aliyetakasika, mtukufu, mtakatifu, anang'ara, ni msafi, ni mtu ambaye ni mwingine kabisa. Kwa hivyo nimekuja kukubashiria unapata mtoto. Vuta picha kwa mwanamke kama huyo bikra, kwa mwanamke kama huyo bikira, anaambiwa nimekuja kukupa habari njema kutoka kwa Mola mlezi kwamba atakupatia mtoto aliyetakasika. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Alishangilia, alipiga vigeregere, dua yangu imesikika, Mungu naye kaniona, sasa ananipatia mtoto. Mashoga walikuwa wakinicheka, nilikuwa nikiitwa tasa, nilikuwa nikiitwa gumba. Wanawake wa sasa asilimia kubwa kabisa, isipokuwa wale ambao amewarahamu Allah, amewatunza Allah, wana hofu juu ya Allah, wengi wanahitaji watoto bila kujali wanapata kwa njia gani. Tunaona katika vyombo mbalimbali vya habari, msanii fulani, actress fulani, star fulani anategemewa kupata mtoto bila ya aibu, hana mume, anawathibitishia Watanzania wote kwamba yeye ni mtu wa ngono, mchafu, kachezewa, kabebeshwa ujauzito, na kwake ni raha tu, nategemea kupata mtoto. Bibi Maryam ilikuwa ni hivyo. Bibi Maryam alidoubt, Bibi Maryam alicomplain, Bibi Maryam alishangaa, hofu ikamtoka, akasema qalat anna yakunu li ghulam. Maajabu haya, nampataje huyo mtoto? Atoke wapi huyo mtoto? Kwa nini Bibi Maryam? Kwa huna kizazi, huwezi kuzaa wewe kama wanavyozaa wengine, kwa halali kwa haramu. Akaweka angalizo, akatoa sababu kuu, akasema walam yamsasni bashar.
Qalat anna yakunu li ghulam walam yamsasni bashar walam aku baghiya, vipi nimpate mtoto ili hali sijapatapo kuguswa na mwanaume? Kuguswa kwa namna mbili, kwa halali au kwa haramu. Sijaolewa mimi. Kisha akafafanua, sikuolewa tu, hata kwa njia ya pili ya haramu mimi siko tayari. Mimi nimeleleka vizuri na mzee wangu na mzee wangu mzee Amrani. Akasema walam aku baghia, na sikuwa kahaba mimi. Unaniletea taarifa gani hizi ambazo haziingii kwenye kichwa changu? Jibril akawa na wakati mgumu, kwa sababu mtu hawezi pata mtoto hasa mwanamke isipokuwa kwa njia mbili, ama aolewe au auze mwili wake. Na Maryam anamwambia atoke wapi huyo mtoto? Sina mume mimi, si kahaba mimi, ni bikira mimi, ni bikra mimi, ni nyu kabisa, hajawahi kunigusa mtu. Jibril anatoa majibu. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Ila aljum'ati alqadimati biidhni almaula jalla fi ula.